Thibitika kuwa ameshinda uchaguzi kwa njia za kutoa rushwa atanyang'anywa ushindi alioupata na pia atazuia asigombea tena katika uchaguzi mwingine wowote kwa muda utakaoamuliwa na kamati kuu ya halmashauri kuu ya taifa, au atapewa adhabu kubwa zaidi hivyo kama itakavyokuwa inaonekana inafaa. Tunaelewana ndugu zangu? Kwa hiyo tunapofanya uchaguzi hapa, saa nyingine unaweza usinione mimi, si ndio? Lakini kuna watu wananipa taarifa kila kitu kinachoendelea. Tunaelewana jamani? Ehe, kwa hiyo hata unaweza ukashinda, lakini baadaye si unaonaga majina na hayarudi mengine, si ndio? Kwa hiyo ni bora ukawa safi tu ukashinda kihalali kutokana na sera zako, si ndio jamani? Pamoja na maslahi ya taifa. Hii nimesema imekaa kichama, lakini ukishaweka maslahi mbele, kuna kosa la rushwa la kuweka maslahi mbele. Utaweka maslahi yako, utatumia madaraka yako kwa maslahi binafsi badala hata ya chama, badala ya serikali. Ukishaweka maslahi yako mbele, ina maana rushwa tayari imeshaingia hapo, si ndio jamani? Unavyogombea nafasi, labda ni mwenyekiti, lazima ujiulize unataka kukifanyia nini chama au serikali, si ndio jamani? Sio chama kitakufanyia nini. Tunaelewana jamani? Lakini pia mwiko kwa wapiga kura kupokea misaada ya usafiri, posho kutoka kwa wagombea yoyote kwa njia ya kuhudhuria mikutano ya uchaguzi. Mwiko, si ndio jamani? Na hii imeelezewa pia kwenye sheria ya gharama ya uchaguzi. Nikisema kwamba mliokuja hapa leo mmejigharamia, mmegharamiwa, sema Mungu. Kweli? Kama mmejigharamia basi ni vizuri, si ndio jamani? Lakini niseme kuwa mwanasiasa kuna gharama kubwa, si ndio? Uwe ni mjumbe, uwe ni mgombea, ni lazima ujitolee, si ndio jamani? Tusitegemee kupata hizi fadhila kutoka kwa watu kwa sababu wana maslahi yao binafsi. Tunaelewana ndugu zangu? Lakini pia kwa mujibu wa hizi kanuni ni marufuku kwa mgombea au kiongozi yoyote wa CCM kuingiza wanachama wapya kwa ufadhili wake kwa kununulia kadi au kuwalipia ada za wanachama kwa lengo la kutaka kumpigia kura. Nafikiri haya tulishasema mara nyingi. Wewe ni mwanachama, kama ni mwanachama lazima ulinde uhai wako kwa kulipia ada, si ndio jamani? Ada ni shilingi ngapi? Maana unaweza kukuta wengine hata hawajui. Ada ni shilingi ngapi ya wanachama?